Taratibu inajongea taratibu. Makamu wa Rais Dr. Mpango pamoja na mkewe na viongozi mbalimbali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakipungia mkono wa kwaheri kwa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Bila shaka naye akiwa kwenye ndege mule mule ndani, japokuwa hatumuoni, atakuwa naye akipunga akisema kwaherini. Labda nitarejea tena Tanzania katika siku zijazo. Sisi TBC tuko hapa mpaka tuhakikishe kwamba ndege hii ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris pamoja na mumewe na ujumbe mzima inaondoka katika ardhi ya Tanzania salama salimini kuelekea kule Zambia. Ndege hiyo kinaondoka taratibu kabisa katika ardhi ya Tanzania. Ulinzi huo na usalama, mtazamaji, nilikwambia umeimarishwa zaidi hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 1 hapa jijini Dar es Salaam. Burudani ya ngoma bado inapigwa, watu wakiwa na furaha kwelikweli katika kuwepo katika tukio hili la kihistoria hapa nchini Tanzania. Ni tukio la kihistoria kwa sababu kwa mara ya kwanza kwa utawala wa Rais Joe Biden, kiongozi mkubwa kabisa katika utawala huo, anatembelea Tanzania, na hii yote basi ni kuonyesha ushirikiano uliopo karibu kati ya mataifa haya mawili ya Marekani na Tanzania. Naam, bado makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango yupo na viongozi alioambatana nao kwa ajili ya kumwaga makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Wako hapa nao wanasubiri mpaka wahakikishe kwamba ndege ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris inapaa ama inaiacha ardhi ya Tanzania salama salimin. Baada ya hapo nao wataingia kwenye magari yao kuweza kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa hapa nchini. Tunasubiri ndege iliyombeba makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris iweze kupaa. Imekwenda kwenye ile njia ya kurukia ndege ama kuruka na kutua ndege, yani runway, ikiweza kukusanya kasi huko ili iweze kupaa na kuondoka katika ardhi ya Tanzania kuelekea Zambia, ambacho kitakuwa ni kituo chake cha mwisho kabisa barani Afrika. Akianza kule Ghana alipokaa siku tatu, akaja hapa nchini siku tatu, Zambia napo atakaa siku tatu, kisha baada ya hapo atarejea zake kule nchini Marekani. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba basi Marekani inakuwa karibu zaidi na bara la Afrika. Marekani ni mshirika mkubwa wa bara la Afrika kama unavyofahamu mtazamaji wa TBC. Hapa nchini wao makampuni mbalimbali ya Kimarekani yameweza kuwekeza kwa kiasi kikubwa hapa nchini Tanzania, lakini pia wako raia wengi tu wa Marekani hapa nchini Tanzania, na Watanzania pia wako wengi tu kule nchini Marekani, nao pia wameweza kupeleka bidhaa zao mbalimbali kule nchini Marekani kuweza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi wananchi wa mataifa haya yote mawili wananufaika kwa namna moja ama nyingine kutokana na ushirikiano ambao uliopo baina ya mataifa haya mawili ambao ulianza mwaka 1961 pale Tanzania, wakati huo Tanganyika ilipopata uhuru kutoka kwa Uingereza.
Ndege hiyo ya kijeshi ya Marekani, US Air Force, ambayo imebeba mizigo mbalimbali tu ya ujumbe huu ambao umeongozana na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Iko nyingine pia, zilikuja mbili za namna hiyo, ziliingia majira saa 12 hivi siku ya Jumatano. Baada ya kuingia hizi tukasema haya, mgeni wetu naye atakuwa yuko njiani anakaribia kuweza kufika kwa ajili ya kuanza majukumu yake ya kitaifa ambayo ameitikia wito ama mwaliko alikuwa ameupata kutoka kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipokwenda kuzindua filamu ile ya The Royal Tour kule nchini Marekani. Na maafisa nao wa ulinzi na usalama wa ndege hiyo bila shaka ndio inapaa, makamu wa rais akipungia pamoja na mkewe. Ndege hiyo imepaa vizuri kabisa. Tayari makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris na mumewe na ujumbe mzima umekwisha iacha ardhi ya Tanzania na unaelekea basi kule Zambia kwa ajili ya kuanza ziara nyingine ya siku tatu, kikiwa ni kituo chake cha mwisho cha tatu hicho barani Afrika. Makamu wa rais naye akiwapa mkono, akiwashukuru viongozi mbalimbali ambao wamekuja hapa, akizungumza na balozi huyo wa Tanzania kule.